Let's go.
Good morning to you, Big City Breakfast here 92.5 Mjini FM kwetu ni kwako. Dunduliza bwana ni kipengele fulani amazing ambayo inakusaidia kwa kupa dondoo zinazotekelezeka. Si dondoo zile za inspirational speaker kwamba unajua bwana sasa hivi kwenye maisha ubadilike amka, zinazotekelezeka.
Vanilla.
As long as upate kitu inaitwa hela, money, mula, ching ching inakuhusu. Sasa leo hii tukiwa na katibu mkuu CHAUMMA, naomba niulize Salum, sorry. Tumeona Chama cha Mapinduzi sasa hivi kuna ile sera kwamba katika mapato ya manispaa 10% itaenda kwa ajili ya kuwapa watu mikopo yenye unafuu, au sio? 10%. Kwa hiyo asilimia chache inaenda kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Iko very practical ili wafungue na miradi yao midogo midogo, waendelee kuuza, hizo pesa zirudi ziendelee kujenga uwezo kwa vijana na wanawake na watu ulemavu wengine. Nyinyi kama CHAUMMA, kitu gani practically kitasikika kwa mwananchi physically ataweza kuona kabisa CHAUMMA wamekuja wametuletea kitu hiki hapa?
Nafikiri kilimo. Nafikiri kilimo.
Mtafanya nini tofauti na sasa hivi kinachofanyika?
Oh, tutafanya ni kwanza ni kuelewa kabisa kwamba kilimo tunaposema ni msingi wa taifa hili, lazima ionekane kwamba ni msingi wa taifa hili. Kwanza kuhakikisha kabisa ardhi inayotumika kwenye kilimo. Sasa hivi ni ekari 960,000 tu ndizo zinazotumika kwenye kilimo. Nchi yenye ardhi zaidi ya milioni 30, hizo nyingine zinafanya nini? Lakini ukiwekeza kwenye kilimo, multiplier effects yake, yale tunasema matokeo chanya ya kilimo katika nchi hii, ukawekeza angalau hata kwa 40% au hata 30% toka sasa hivi ardhi tunayotumia 3%, wewe ifikisha 30% tu na iwe ni serious investment kwenye kilimo. Multiply effect zake ni kubwa sana brother Bukuku kuliko unaweza kuelewa, kwa sababu uchumi wa mtu mmoja mmoja utaonekana moja kwa moja, lakini uchumi wa taifa nao utaonekana namna unavyokuwa kwa kasi sana, kwa sababu sio kitu ambacho tunahitaji nguvu kubwa kwenda kuitafuta nje. Kilimo, ardhi tunayo, ni ya kwetu. Hatuendi kumuomba mtu, hatuendi kubageni na mtu, hatuendi kuomba kibali kwa mtu, hatuendi kuomba, yani ardhi tunayo everywhere you go around this country. Kuna plenty of ardhi ambayo ni fertile kabisa kwa ajili ya kilimo. Lakini la pili, kilimo tunahitaji nguvu kazi ya watu. Watu tunao katika taifa hili. Sasa kama una watu, kama una ardhi ya kutosha, maanake inayohitajika ni dhamira njema ya serikali kuona kabisa kwamba hili ni eneo la kimkakati nambari moja katika kubadili maisha ya watu. Na ndio maana hata matajiri duniani leo, wenye pesa wengi wanajishughulisha na kilimo, aidha uzalishaji wa bidhaa za kilimo ama kilimo chenyewe. Yani lazima kuna chain fulani ya kilimo ndio inayotoa mabilionea sasa hivi. Kama sio kilimo basi ni ICT. Sasa utaniambiaje kwamba kilimo kisionyeshe practically, kikaonesha kabisa kabisa utofauti wa maisha wa Tanzania kama tunakiwekeza serious?
Sasa umesema kuhusu, okay, kwanza umesema aliposema Nyerere kwamba si ndio kwamba hayati baba wa taifa kwamba watu nguvu kazi, ardhi yenye rutuba, siasa safi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unazungumzia siasa safi.
Ndio.
Sasa mimi nikiangalia hata Zimbabwe pale walivyoondoka wale wazungu, ukiangalia South Africa, yani yule mkulima wa mwisho yule, mimi naangalia maendeleo yake yeye, maendeleo yule mkulima, because kuna mahali tunaona kabisa kwamba hata hizi kakao sijui korosho, yani unaangalia mtu wa mwisho pale anafaidika kweli kweli, anafaidika.
Ndio huyo, ndio huyo. Yani ndio huyo, lazima tumwangalie huyo. Yani practice ya Zimbabwe, ya South Africa nisingependa nizungumzie sana, ni nchi ambazo ziko huru, zina maamuzi yao ya kufanya.
Ndio.
Lakini nadhani kama ingekuwa ni sisi tungefanya tofauti kidogo, na ndio huyo tunaosema hawa, huyu wa mwisho huyu, yeye anachokitaka ni nini huyu? Huyu anachokitaka ni bei nzuri, na ili apate bei nzuri anahitaji nini? Anahitaji mazao yaliyo bora. Na ili apate mazao bora yaliyo nini? Maanake anahitaji kuwa na mazingira rafiki ya kilimo. Na hilo ndio kazi ya serikali, kutengeneza mazingira rafiki. Akisha kutengeneza mazingira, masuala ya bei, masuala ya soko, mtengenezee yeye.
Haya mazingira sasa, tuzungumze mazingira.
Yes.
Input cost ya masuala ya kilimo. Input cost.
Ndio, ndio.
Moja of course ni unazungumzia mbolea iko hapa, kiwanda kinajengwa hiki hapa.
Mbolea, ndio. Kiwanda lini kinajengwa?
Si ndio? Kinaenda kuzinduliwa, si ndio hapa? Expected to be officially opened hii hapa, Jumamosi hii hapa.
Fertilizer, eh?
Yes.
Fertilizer ili tusitemee vya nje.
Sasa hebu soma hiyo stories kama watakuwa wameandika vizuri, maanake bado itaonesha gap.
Lakini ndio.
Yani why today? Yani leo ndo tunazungumza kujenga kiwanda na tunasema kwamba ni kiwanda kikubwa. Why today? Yani kilimo ni kitu ambacho kimeibuka juzi, ardhi tumeipata juzi.
Why today? Lakini la pili, hata ukiangalia
Bajeti mbili za mwisho wameongeza budget maradufu. In fact imevunja record katika wizara zote zile.
exact, ambayo mimi kama mtu ninayeamini katika kilimo nimepongeza hilo jambo. Lakini jiulize, baada ya kuongeza maradufu matokeo ya ardhi inayotumika kwenye kilimo na matokeo ya watu wanaojishughulisha na kwenye kilimo ambao kwa namna moja ama nyingine wamepunguza au wameondokana na kipato chao cha umasikini imeongezeka nayo. Sasa hiyo imeongezeka maradufu, si ndio? Tulikuwa wapi miaka yote? Yani leo kwa nini tunazungumza maradufu lakini tunaongeza tuna double ile production kwenye kilimo au ile mchango wa kilimo tuna udouble.
Sijui.
Hivi hiyo maradufu tungekuwa tumeifanya miaka 50 iliyopita, huyu anakuja maradufu, huyu anakuja maradufu, leo tungekuwa wapi? Kwa hiyo nafikiri tunaelewana tunapozungumza hilo jambo. Liko very clear.
Hiyo tutaendelea kuongea jamani. Hii ndio Dunduliza asubuhi ya leo. I hope umepata mawili matatu ambayo ni practical kwa ajili yako. Mimi mmoja ambaye ningechukua mimi hapa, ningefanya kabisa kwamba hakuna kutumia kilimo kama adhabu kwa mwananchi yeyote yule. Ningekataza kabisa mtu mkulima au mshamba haya maneno ya kutumika. Kwa sababu mshamba unahusika na mtu yani ambaye niko backward, ana umaskini. Umenipata? Wakati shamba ni tajiri, au sio? Kwa hiyo kuna vitu vingine practical.
Kabisa, shamba ndio tajiri.
Mimi tumelima sisi shuleni kwetu, mimi ndio maana uchungu mpaka leo. Unalima kabisa. Unalima nyanya wapi, unalima, unalima, unaambia nyanya hadi kwenye mti ule, mnalima wote. Si ndio? Mwisho wa siku hauvuni kile ulichokilima. Pale nakwambia pale ni kutumia kilimo kama adhabu. Ningekataza kabisa shule zote, taasisi zote za elimu. Watu wajue kwamba hii ni
Unajua kwa nini tulikuwa tupati? Kwa sababu tulikuwa hatuwajengi kisaikolojia watu kulima kwa maana ya tija. Tulikuwa tunalima kwanza kama ni adhabu. Kwa mimi nakumbuka sisi tulivyokuwa shule, ukienda ukilima unaambiwa ingiza mbegu mbili, punje mbili au tatu za kunde.
Ndio.
Sasa unaangalia jua linazidi kuwa kubwa, mnaangaliana kushoto kulia, mwalimu yuko mbali, unachukua mkono mzima unaingiza kwenye shimo moja, utapata kitu hapo?
Dunduliza 92.5.